Dada Edna, kama gharama ni 100,000, kila mtu atatoa 50,000 na 50,000 itakuwa. Tunachotaka kuona sasa ni mbele kwa mbele, hakuna kurudi nyuma. Kwa hiyo wasanii wetu wote wa Zanzibar sasa tuwe tayari kwa action. Kama alivyosema mwenzangu katibu mtendaji, kama alivyosema mrajisi, hakuna lisilowezekana. Mheshimiwa mgeni rasmi, safari hii unaiona leo haikuanza hivi. Tulianza na kufanya mabadiliko ya washairi, mageuzi ya uchaguzi kwa washairi, tukaweka safu imara, na sasa tumeshakwenda Pemba mara mbili, tumeshakwenda Dar es Salaam mara moja kwa mialiko, na mpaka leo kazi ambayo ndani ya miaka 20 haijaonekana, kwa mara ya kwanza leo imeonekana. Naomba tupongeze. Ndugu zanguni, tulitakiwa tuanze na mwanzo ndo huu. Mzee Rai atakuwa shahidi wangu hapa. Yeye amefanya kazi BAKIZA miaka mingi, hatukuwa na fursa kama hizi. Sasa tuna fursa ya kupata kumbi pamoja na hali yake, lakini ndo tumekaa tumestirika. Mvua ikinyesha kubwa tutaroa, lakini jua halitupati. Kwa hiyo ndio miongoni mwa neno hapa Baraza la Sanaa, kinachotakiwa ni burudani kila siku, kila wakati. Kuweni huru kutumia ukumbi na fursa zilizopo.
Mwenge Salamu oye!
Mrajis ameniambia ni gogomelee msumari. Tarehe 5 mwezi wa 5 ni siku ya wasanii. Wasanii walimuomba katibu mkuu tulipokwenda kwenye ziara ya Royal Tour Kizimkazi, wakamwambia miongoni mwa mambo matano wanahitaji kushirikishwa katika masuala ya serikali. Tulianza mwaka jana kuwashirikisha kwenye May Day, na nyote mnakuwa ni wageni wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Kama mtu anatamani kununua kitenge, vinauzwa Zatuk pale, ili muvae sare, na alikuwa hatamani, naomba tuandike jina lake. Tarehe 1 mwezi wa 5 tukasherehekee Nungwi, karibu na beach kabisa, mgeni rasmi Mheshimiwa Rais. La pili, tutengeneze siku ya wasanii wote Zanzibar. Maana yake nini? Maana yake kuanzia asubuhi mpaka ikiwezekana asubuhi, vibali tutatoa sisi. Atatuuliza nani? Kamanda wa polisi huyo hapo, sisi ndio tunaidhinisha. Jeshi huyo hapa. Kwa hiyo najua. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Madhumuni ya siku hii, kila msanii mwenye fursa asikose nafasi. Tunachotakiwa sisi kuhakikisha tunakaa na kamati zetu kupitia shirikisho la wasanii kuweza kuratibu vizuri. Mratibu wa polisi, tunaomba kutoa taarifa ya tarehe 5 mwezi wa 5, siku ya wasanii. Naomba siku hiyo kusiwe na vikwazo vyovyote vya muda. Muda anaye mwenye mamlaka kisheria ya kutenga muda na kutengua ni mratibu hapa Baraza la Sanaa. Mie ni uso wake, lakini sina mamlaka, ila yeye anayo. Naweza tu kumwamuru kwa mamlaka alionayo. Tunataka watu wakeshe. Mko tayari? Tutaanza kwa mujibu wa hali za watu. Tutaanza kwenye nasheed, wenye kasida, wenye mnanda, wenye madufu, wenye sarakasi, wenye karati, kila ambaye anahitaji naomba tumpe nafasi. Asije akasema mtu kanyima nafasi kwenye serikali ya awamu ya 8. Ikiwa mtakidhi haja, mnamtaka Mheshimiwa Rais wa Zanzibar yupo, Rais wa Jamhuri ya Muungano yupo. Hiyo kazi kwenu. Wote wawili eh? Mmoja atafunga, mmoja atafungua. Haina shida. Tunachohitaji ushirikiano, mshikamano. Kwa kuwa leo mimi si msemaji, nataka kuchukua fursa hii kushukuru Wizara ya Elimu kwa ujumla wake kwa mashirikiano mema wanayotupa sisi Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Katika utaratibu wetu tuna mashirikiano ya kiwizara. Wizara ya Elimu inashirikiana na sisi sana. Hapa kuna wanafunzi na wakati wowote tukienda kwao wanatupa nafasi ya kushirikiana nao. Lakini ofa nyingine maalum ambayo natoa ikiwapendeza,